Atukuzwe Muumba mbingu na nchi pia kwa nafasi nzuri ambayo tumeipokea tena kupatana nawe Jumamosi nzuri, Jumamosi ya baraka sana. Sehemu hizi za kwetu kumeamka ni kibaridi kikali mno, lakini tunashukuru Mungu maana kila kuchao anaenda pamoja nasi. Unaweza kutuona katika magwanda ya kibaridi hivi ni kwa sababu ya kibaridi kikali, lakini neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi. Asante sana. Kipindi ni Mwanga wa Baraka, na kipindi hiki kujia kila siku ya Jumamosi hadi Jumamosi majira yale ya saa 4 hadi saa 7 za mchana. Na tunashukuru Mungu maana katika baraka zake tunaona tukisonga hatua moja kwenda kwa nyingine. Jina langu ni Mathew Ndeva na nashukuru tuko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Radio inayekuwa kwa kasi sana dunia nzima. Mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani yote. Ukitutafuta tu Radio Fortune Africa unatupata vyema tena kwa njia nzuri tena mbashara, na rehema na neema za Mungu zimekuwa zikitutawala. Asanteni na karibu sana. Leo hii tumekuwa na kitengo kizuri, kitengo hiki cha kuwafahamu wanawake katika maandiko na jambo gani tunalojifunza kwa hawa wanawake. Tumewazungumzia wanawake kadhaa na tunashukuru Mungu, na leo hii tunataka tumzungumzie mama kwa jina Raheli. Jambo la kwanza, Raheli ni nani? Tumefahamu katika maandiko vizuri sana. Raheli ni binti, ni msichana, binti ya mzee aliyoitwa Labani. Labani ni mzee unaomfahamu katika maandiko vizuri sana. Biblia inasema alikuwa na binti hawa wawili ambaye ni Lea na pia huyu binti Lea na huyu binti ambaye aliitwa Raheli. Na kuna kijana aliyependezwa sana na Raheli ambaye anaitwa Yakobo. Na Yakobo namfahamu vizuri sana, ni mzee ambayo kwa jina lingine tunamuita Israeli. Kwa nini? Unafahamu Israeli walipoenda Misri na mambo mengi yaliyofanyika, huyu ndio kijana ambaye tunamuita Yakobo. Alikuwa na watoto 12 na watoto wawili ndio waliokuwa watoto wake Raheli. Mtoto wa kwanza ni Benjamini na huyu mwingine aliyeitwa Yusufu. Unawajua na kuwafahamu vizuri katika maandiko na mambo makubwa ambaye Bwana aliwatumia kufanya kazi yao katika njia nzuri sana. Unapoangalia katika maandiko, maandiko yanasema ni jambo gani alilolifanya Raheli. Unapoangalia vizuri sana wakati ambapo Yakobo alifanya kazi miaka 7, badala ya kupewa Raheli alipewa Lea. Na ikawa sasa haya mambo yamebadilika tena, Yakobo arudi kazini kwa miaka 7 ili apokee tena yule aliyempenda sana kwa jina lake alimuita Raheli. Unaposoma Mwanzo ya 29 mstari ule wa 9 kufika 10, unaangalia vizuri sana mambo yale na jinsi yalivyotokea. Maandiko yanasema hivi, Yakobo alimpenda sana sana tena sana Raheli na akatumia nafasi yake nyingi ya kurejea kazini kwa miaka 7 ili ampokee binti huyu kuwa mke wake. Tunaangalia mambo mengi katika maandiko ya kwamba wakati walipokuwa wanaishi pamoja, siku zote unazomuona Yakobo alipenda sana huyu Raheli kuliko mpenda aliyekuwa Lea, na watoto wake aliwapenda sana au watoto wake Raheli pasipo kumpenda sana wale watoto waliokuwa wake Lea. Na Biblia inasema hata mavazi, kwenye nyakati alikuwa ananunua mavazi, kanzu nzuri anawapea wakina, anampea Yusufu. Unaona wakati Yusufu alipopotea akauzwa na mambo kama yale, alimlinda sana huyu aliyekuwa mbaki Benjamini, ya kwamba hata asipate nafasi ya kutoweka na kupotea karibu naye. Haya ni mambo unapoyaangalia katika maandiko yanakupea taswira nzuri sana ya jinsi huyu mama alivyokuwa. Mambo mengi tunapoyaangalia katika maandiko, unaposoma Mwanzo ya 29 18, Mwanzo ya 29, 25, 27. Pia ndoa yao haikuwa na ile usalama sana, kulikuwa na ile hali ya pilika pilika katika ndoa ile, maana walikuwa wake wawili katika mume mmoja. Ilikuwa na pilika nyingi na mambo ya hapa na pale, lakini unapoangalia unaona siku zote waliishi katika ule ubusara, maana mzee Yakobo pia naye alifika mahali wakati mwingine ana balance vizuri na wakati mwingine anaegemea upande mwingine, lakini siku zote katika ndoa hatukosi kuwa na misukosuko hapa na pale, lakini mwisho wa safari mambo huwa shwari tena mazuri sana. Kuna vitu tunajifunza kwa mama huyu ambaye anaitwa Raheli. Jambo la kwanza, Raheli alikuwa mama mvumilivu mno sana. Maana angalia, baada ya miaka 7 ya mtu yule anayeitwa Yakobo kumngoja na kutaka kumchukua, mambo yalipobadilika barabarani, bado alisalia kungojea tena miaka nyingine 7. So uvumilivu ni tunda moja lililokuwa ndani ya mama huyu. Naomba pia katika sehemu hizi za sasa tuishi maisha ya uvumilivu. Jambo la pili, alikuwa mwaminifu sana, maana aliishi katika ule uaminifu na kusubiri miaka ingine 7 ili apate sehemu ile ya kupata kuolewa na mtu huyu. Jambo la tatu, alikuwa mtiifu sana, maana aliishi maisha ya utiifu. Unajua, utakapofahamu ya kwamba kuna kitu umekingoja kwa miaka 7 na mwingine amekichukua mbele yako, unaweza lete vita, ukapigana, ukaharibu kila kitu. Lakini kwa sababu ya ule utiifu uliokuwa ndani yake, alisubiri tena miaka 7. Ilipotimia na mambo yakawa shwari. Na jambo la mwisho, alikuwa mama mwenye hekima. Angalia, unaingia katika ndoa ambayo tayari mwingine yuko ndani, lakini unaishi na hekima naye siku zote. Alikuwa ni mama mwenye hekima. Namalizisha nikisema hivi, mtu anaweza niuliza swali ya kwamba ni vyema kulingana na maandiko ya kwamba mtu anaweza kuwa na wake wawili. Hilo swali linaweza kulijibu kulingana na maandiko. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Mathayo 19 mstari ule wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Unapoangalia pale, unaangalia unasema vizuri sana, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata hawajakuwa wawili tena, bali wawili ni mwili mmoja. Sasa Mungu alichowakutanisha ama aliwakutanisha, mwanadamu asije akawatenganisha. Unaposoma mambo hayo unayafahamu kabisa na unakuwa umelipata jibu la swali lako ambalo ungekuwa umeliuliza pale. Nasema barikiweni sana na Mungu awatende mema, na tabia zilizokuwa ndani ya mama huyu wacha mkaziige na zikakuwa za baraka kwenu. Asante na karibu. 45 61 46 8, hiyo ni namba ya Radio Fortune Africa. Barikiweni popote mlipo na Mungu wa amani awatende mema katika sehemu hii ya kuwafahamu wanawake katika maandiko. Asante na karibu.